Watu wamekazwa na majukumu.
Yes.
Watu siku hizi wanafanya mambo ambayo kwa kweli wanapenda, maisha yamekuwa ngumu.
Maisha imekuwa ngumu.
So there are questions that people are asking.
Unakaanga hivi hata yani unaona simu ya bibi, unachoka.
Yes. Nakwambia.
Hii unajua ni gasi maisha. Hii sijui ni nini maisha. Hii sijui ni nini maisha. Yaani hakuna kitu ya maana. Unamuona bado, si unamuona hapa. Na asikii.
Namuona by the way guy.
Shut. We.
Oi.
Ama ni mwake hewani. Unajua yani amenizoea sana.
Kai oi guy. Usimweke. Hai.
Au mimi niko kasi hapa Tina? Au niko kasi?
Hai. Kuna vile serikali imefanyia wanaume.
Ah, hapana.
Mpaka mtangazaji anakasirika anataka kuweka mke wake hewani, mke amemwambia gasi imeisha.
Unaniambia ni mambo ya gas Tina, na mimi nikamwambia najua.
Sasa unataka atoe gasi wapi?
Kwani mimi nafanya kwa petrol station?
Ni mke wako general. Hata nikuulize, uende nyumbani upate gasi imenunuliwa, nyama imekarangwa, imewekwa mezani na huku mwachia pesa. Utafanyaje?
Ataniambia alitoa wapi?
Thank you very much. So apigie nani pesa?
Yes.
Aulize nani pesa ya gasi?
Si yako na wazazi Tina?
Ah!
Yes. Wazazi wanajiweza?
Kwenye SwalaKuu leo hii kuna jamaa alikuwa anauliza juzi Munai kwamba je, is it a must uwasaidie wakwe zako?
Yes.
Ni lazima usaidie ati mama mkwe, baba mkwe, ati ndugu za mke wako ama ndugu za mume wako?
Si lazima.
Is it a must?
Si a must Tina. Hiyo.
Ati mother in law akikupigia lazima utie, ati lazima umsaidie? Is it a must? Imeandikwa wapi? Je, ni lazima?
Si a must Tina, lakini sasa shida ni Tina inakuanga pahali yani wewe ukisaidia wako, ukose kusaidia wake, inakuanga ni issue.
Ni uadui.
Kazi yako kusaidia watu wenyu, ikiwa ni kwetu utaki kuwasaidia unatuchukia. Ndio Tina haukuoa mtu Tina wakumalize.
But Munai unastahili ujue pia ujue unapoingia katika mkataba wa ndoa.
Hujaoa familia, umeoa mtu kivyake.
Ni mkataba, nakwambia unapoingia katika mkataba wa ndoa ndio unaona hata mother in law anakuona Munai my son, my daughter, anakuita my daughter.
Yes.
Umeolewa kwa hivyo wewe ni mtoto wao Munai. Wewe ni kijana wao.
Wakamue vilivyo.
Sisi wakukamue, unastahili kushiriki katika kujenga hiyo familia.
Unajua tena kuna hilo tena unaambia hauna uwezo, inakuwa ni grudge.
Tukiwa na upungufu wowote Munai, you're supposed to be part and parcel of that family.
Kuna wale tena unaambia mpaka hauna
Kwa hivyo ukiwa son in law upate hawana nyumba, unaangusha nyumba.
na wewe hauna yako.
Shida ni nini? Si umeenda kujenga huko? What is the problem?
We, chunga sana, mkiwachana watakufukuza kama mburukenge.